Jambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Jumatano ya Januari 26 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini kama ni mpya kabisa basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na bila kupoteza wakati, Jumatano ya leo tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi Jumatano ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni machozi ya damu, mama wa wafanyabiashara afunguka mazito akisema tatizo lilianza baada ya mwanae kuuza madini na kupata fedha za kigeni. RPC akiri na kueleza ilivyokuwa. Polisi aliyejinyonga mahabusu azikwa, baba asimulia mkasa mzima. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika katazo maduka ya dawa la waibua famasia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika waasi waipindua serikali Burkina Faso. Habari ni katika ukurasa wa 7. Mo atajwa nafasi ya 15 mabilionea Afrika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Uliza Machinga awapa ahadi ya bilioni 5. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumatano ya leo.
Tulitazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ashusha neema kwa wamachinga.
Awatangazia neema 11 ikiwemo ya kutambulika rasmi na serikali, ahadi ya kujengewa masoko ya kisasa nchini, aeleza benki kuandaa programu kuwasaidia wanawake, vijana na machinga kukopa kwa njia nafuu, kukuza mtaji. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Majaliwa awapa maagizo ma-RC. Maagizo gani hayo? Ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru umeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia Uhuru limeandika Chongolo haimiza ujenzi wa chuo kikuu Pemba. Habari ni katika ukurasa wa 3. Shaka aitikisa ACT Wazalendo Pemba. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili likiandika rais apinduliwa na jeshi Burkina Faso. Habari ni katika ukurasa wa 7. Wivu wa mapenzi wadaiwa chanzo mauaji wanawake da. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Mo Dewji achomoza orodha ya mabilionea Afrika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni wamachinga da sasa kujengewa masoko ya kisasa, Samia awaruhusu kurejea Karume, vitambulisho vyao kuboreshwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika madaktari bingwa 11 wa China watua nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Japani yaisaidia TRA vifaa kuzuia upotevu wa mapato. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika mitaala mipya elimu rasmi 2025. Habari katika ukurasa wa pili. Kesi ya kujiuzulu Ndugai kuanza leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dewji azidi kung'ara orodha ya mabilionea Afrika. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wawili mbaroni tuhuma za mauaji ya mwanamke. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Gazeti hili katika michezo na burudani Jumatano ya leo limeandika Balotelli arejeshwa timu ya taifa Italia. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia Nipashe limeandika Moalin kocha mkuu kamili Azam. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Pia mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele nini kiini mauaji wanafamilia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni wakituhumiwa kuwa mwanamke gesti. Habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika CCM yatingisha CUF ACT Pemba. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia Majira katika ukurasa wake mbele limeandika Samia Amedhamiria kuifungua Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa 9. Jeshi limetangaza kuipindua serikali ya Burkina Faso. Habari katika ukurasa wa 19. Serikali yaiomba WFP kununua nafaka nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Ninalo pia mikononi mwangu gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Samia kuwapa machinga bilioni 5, lengo ni kutunisha sakosi yao, soko jipya kujengwa Jangwani Dar, vitambulisho vipya kutolewa upya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Shaka ibomoa CUF na ACT Wazalendo Pemba, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa, Rais Samia amejipanga kuifungua Tanzania, habari katika ukurasa wa 2. Ridhiwani aibana NHC ujenzi wa miradi, ataka mipango ya muda mrefu asema, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo likiandika JMT SMZ kujenga chuo kikuu Pemba, Chongolo asisitiza wananchi kushiriki sensa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na katika michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika Simba mtegoni Kagera leo, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika Samia wa machinga ni kundi maalum kiuchumi, akutana na viongozi wao, ataja mikakati kuwaimarisha. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Taifa yapata maji baada ya miaka 14, Kalonza kutangaza mustakabali wake kisiasa. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Dewji ang'ara orodha ya matajiri Afrika, huku gazeti hili likiandika Ujerumani yaonesha nia ukarabati nyumba za Kikwajuni. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, huku Zanzibar Leo likiandika Dr. Mwinyi ahimiza utii wa sheria. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo likiandika Chongolo aonya wana CCM, amewaonya nini? Kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo limeandika kwa urefu zaidi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika hakuna kisingizio, Chama aongeza mzuka, Kiiza acheka aipania mechi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Nyema Yele balaa, pesa ya mukoko kufuru. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika Komoro waacha gumzo AFCON, wanne waitaka Manchester United. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kagera Sugar vs Simba leo, mihela ya Mo gumzo Afrika. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu leo Jumatano ni Kagera vs Simba saa 10 kamili jioni Kaitaba. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwanaspoti Jumatano ya leo, ninalo gazeti Champion lenye habari katika ukurasa wa mbele limeandika baada ya kushinda mechi 11 mastaa Yanga wachota milioni 265 GSM yaamua kufanya kweli, yasisitiza ubingwa lazima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club sikia Yanga hawatutishe na pointi zao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jeuri ya Simba hii hapa Kaitaba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika GSM ya mwita Mayele Fasta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mapro wa Yanga waleta wake zao da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion likiandika ni Kagera Sugar vs Simba leo saa 10 kamili jioni uwanja wa Kaitaba. Lakini pia gazeti hili limeweka ratiba hapa ni Ivory Coast vs Egypt ni leo Jumatano saa 1 kamili usiku, Mali vs Equatorial Guinea ni leo Jumatano saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Championi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumatano ya Januari 26 mwaka 2022. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, lakini pia usisahau kutufuata katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.